Eti ukasema kwamba masahaba nini, masahaba walikhtalifiana lakini hawakufarikiana, utakuwa unazungumza maneno ambayo si sawa sawa, kwa sababu masahaba itikadi zao zilikuwa moja, mfumo wao ulikuwa ni mmoja, mwalimu wao alikuwa ni mmoja. Kwa hiyo tofauti zinazojitokeza zinaitwa ikhtilafu tanawwu. Kwa hiyo kutaka kuingiza wazushi na wengineo katika watu waovu, katika grupu au kundi la watu wa kweli, watu waliosimama katika itikadi ya sawasawa, kwa kutumia kipengele hicho kwamba watu wakhtalifiane lakini wasifarikiane, ni kutaka kuiua sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili limewafanya walinganizi wengi wakawa hawalinganii sunna. Kwa hiyo wazushi wanapowasikia wanawapenda, watu wa sunna wanawapenda wale watu wa sunna ambao hawaguswi na mambo ya kiitikadi. Wao wenyewe wanachokitaka ni dola tu, nguvu. Sisi Waislamu lazima tuwe na nguvu, tuwe kitu kimoja. Wale wana sunna, wana harakati, wanawapenda mashehe hao kwa sababu hawamgusi mtu wenyewe. Wakigusa watagusa juu juu, mambo mengine basi wanakwenda zao. Sasa kufanya hivyo ni kuiua dini, ni kuua dini. Ni lazima waovu wabainishwe, na tunaanza washirikina, watu wa bid'a, watu wa fiski na fujur na wengineo wanafuatia. Na siku zote utakuta watu wa bid'a ndio wanaozungumza mambo yao yaliyo kinyume na sheria kwa jina la sheria ya dini. Utakuta mtu amevaa kanzu, kilemba, shekhe, atatia jambo ambalo si la dini, lakini anakuja kwa sura ya dini, kusudia katika talbisi na yani kuleta utata na kuwapotosha watu. Huyu aliyevaa vazi la dini lakini ikawa analingania uzushi na mambo maovu, huyu ni mbaya zaidi. Kwa sababu wewe ukisikia mathalan padre, askofu azungumza kutokana na Uislamu, atakubabaisha. Utajua kwamba ni chuki zake za kikafiri tu, huyu kafiri, achana naye. Lakini shekhe sasa azungumza jambo, ataja aya, ataja hadithi, lakini apotosha, huyu ni hatari, kwa sababu watu watamsadiki, wataona huyu azungumza kwa jina la Uislamu. Sasa watu hao wanatakiwa wasifumbiwe macho, wazungumzwe, na huu ni msingi katika misingi ya Ahli Sunnah wal Jamaa. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu wanaojinasibisha na madhhabi ya Ahli Sunnah wal Jamaa, manhaji ya salafu salih, manhaji ya Ahli al-Hadith wal Athar, wasisikie unyonge wanapotajwa watu wazushi na wakatahadharishwa, kuona sasa mambo kutajatajana na nini sasa haya, kwa nini asizungumze mambo mengine? Mbona shekhe fulani mwenyewe azungumza mada nzuri tu. Kuna baadhi ya miji kuna mambo hayo, kuna mashekhe wakizungumza waonekana hawa matatizo, lakini shekhe fulani mashallah. Kwanza hapa hapatatosha, msikiti huu hautoshi, kwa sababu shekhe fulani kaja, watu watazungumziwa kisa cha Nabii Nuhu, watafurahi, wataondoka pale, hajaguswa hata mtu mmoja. Watapewa kisa cha Nabiullahi Hud, cha Nabii Yunus, cha Nabii Lut na kaumu yake, visa vya kina Unj bin Unuk na visa vinginevyo. Hawamgusi mtu wenyewe. Kwa hiyo kila mmoja akitoka pale kama katoka sinema, raha kabisa, wewe umeridhika, kama katoka kwenye sinema ya Amitabh Bachchan. Dini haiendi hivyo. Hapa hatukuja kuliwazana kwamba wewe una matatizo yako na shughuli zako huko zimekukwaza, uje hapa eti uje uliwazwe kwa maneno mazuri. Nenda kaliwazwe na mkeo. Hapa tumekuja kufundishana dini. Pale unapokosea wakosolewa, wewe kwa sawa, niyo ndio sawa sawa. Na ukisomewa aya za Qur'ani, maadamu wewe ni muumini wa kweli, waliwazika. Sio upewe visa tukubembeleze ilikuwa hivi basi kutoka pale murtah, moyo wako umefurahi, nilikuwa mimi bwana, mashaallah. Hatutaki mambo haya. Kama wewe ni ahli sunna wa kweli, hizi sio njia za sawasawa za kuleta usuluhishi katika mujtamaa. Hizi ni njia za kulaza watu. Tusitumie aya katika au tukazitumia aya au hadithi katika mahali ambapo sipaki. Mtu anasema Allah tabaraka wa taala ashasema ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, lingania katika njia ya Mola wako kwa hikma. Bwana, ukatafsiri hikma ni kumnyamazia mzushi.
Jambo la uzushi ukasema kwamba hii sunna, bid'a hasana, eti ukaona kwamba ndio hikma. Walmau'izati alhasana, mawaidha mazuri, ukaona mvisa. Na kuna watu wamefikia kuunda visa vya chura, chura kasema hivi, kamwambia bata, bata aliposikia sijui kafanya. Kuna watu wamefikia kiwango hicho. Kwa hiyo watu wacheka furaha kabisa. Hapa hatukuja na visa vya chura na bata, hapa ni kuambiana maneno ya sawasawa, na visa vinavyotajwa ndani ya Qur'ani au katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiangalia kwa undani kabisa kuna ibra, lakini liulil albab. Laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, kwa hakika ndani ya visa vyao kuna mazingatio kwa wenye akili. Sasa vitumike visa mahala pake kwa utaratibu wake, lakini watu wa sampuli hii qassasun, qassasun ni watu ambao watu wa sampuli hii walikuwa ni watu hawahesabiki kwamba ni maulamaa mbele ya ahlul hadithi, mbele za ahli sunnah wal jamaa. Kwanza wakiwepo ahlul hadith, ahli sunnah wal jamaa, qassasun hawazungumzi, watu wa visa. Haya mambo ya visa haya yalianza siku nyingi sana, msije mkaona kwamba ameanza leo. Wale kina Imam Ahmad wakisimama wakiwapiga vita wazushi na watu wengine wakiwachukia wao,